Ruangwa oye! Ruangwa oye! Yaani ile vibe lenu inasababisha mimi kuwa hapa. Ile vibe nipe tena nisikie. Ruangwa oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitambue uwepo wa viongozi wote na niseme itifaki imezingatiwa, lakini kabla ya kuwasalimu ndugu zangu kilugha zetu za kisanaa, niseme tunakushukuru sana kwa kuendelea kutupa fursa ya kushirikiana na Wanaruangwa katika Ruangwa Marathon. Tumebahatika kushiriki katika marathon mbalimbali, lakini nikiri kwamba marathon hii inazidi kuwa ya kimataifa. Na najua una majukumu mengi, una mambo mengi ya kufanya, lakini kila mwaka hauachi kuwakumbuka watu wa Ruangwa. Tunakushukuru sana sana sana, tukupongeze sana. Wakati nakuja kiukweli, nakumbuka mwaka jana tumekuja tulipiga off-road moja ile, nasema tutarudi kweli. Mwaka huu tumekuja, yani ni lami lami tupu. Hata mimi nimestaajabu kidogo, lakini kwa kweli nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan na nikupongeze wewe kwa kuhakikisha kwamba unamsaidia vyema na kuhakikisha kwamba Wanaruangwa wanafaidika na nchi yao. Ndugu zangu Wanaruangwa, nisiwaambie uongo, anayekupenda na wewe mpende. Dr. Samia anawapenda na sisi tunatakiwa tumpende. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anawapenda na sisi lazima tumpende. Tanzania ina mikoa mingi sana, lakini tunafanya Wasafi Festival uzinduzi tunaozuia hapa Ruangwa leo. Licha ya vibe kubwa mliokuwa nayo, lakini nawathibitishia ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwenu nyinyi. Sasa sisi baadaye tutakuwa tuna balaa hapa, tunatakiwa kuhakikisha kwamba Wanaruangwa wanafurahi, lakini sio tu kufurahi, kwamba tunawakumbusha kwamba tunasema Dr. Samia mitano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa mitano. Hizo ndio kauli tunataka kusikia, hatutaki kusikia kauli zozote.
Wasafi Festival 2024.
Hawajachema bado mpaka wacheme.